Hatari kwa kizazi changu, kwa watu ambao rika fulani hivyo wanazidi kukua, na kuna usemi unasema jambo la uongo likiachwa watu wengine wanaweza kadhani la ukweli. Kwa hiyo kwa sasa mtu yeyote jamani, ukija ukiniattack mimi, ukiweka na mimi naweka, yani sikuachi, yani mpaka kieleweke.
Okay. Lakini natamani kuzungumza kitu kimoja.
Ndio.
Maimartha, una ndoa?
Mimi mke wa mtu.
Okay, kwenye ndoa yako kuna kiapo chochote labda umekiweka? Ni ndoa ile ya kanisani ama ni ya?
Ni ndoa ya kanisani. Mimi nimeolewa ndoa ya Kikristo.
Okay. Okay.
Naam.
Na ndoa za kanisani kuna viapo vyenu mnawekaga?
Vya shida na raha.
Okay.
Maradhi na kadhalika na kadhalika.
Sasa kuna shida gani mtu akiweka kiapo na mwanaume wake ambaye pengine alihisi ni mwanaume sahihi kwa upande wake?
Shida ipo.
Okay.
Shida ipo. Inategemea kiapo hicho kimewekwa wapi.
Mimi na yeye kufa na kuzikana.
Mambo ya viapo mnaweka vichochoroni, viapo vinawekwa mpo mezani mmekaa mnakunywa juisi zenu. Aisee, viapo hivyo ni tofauti. Kwanza viapo hivyo vinakuwa viapo vya giza, viapo ambavyo vina nguvu za ajabu, kwa sababu viapo probably vinatakiwa vifanyike kwenye maeneo takatifu, maeneo ambapo kuna viongozi wetu wa dini na kadhalika. Lakini kuna viapo vingine unaviona kabisa viko kwenye maeneo ya hatari, mapepo, majini yamewazunguka. Kwa hiyo viapo aina hiyo ni viapo hatari, viapo ambavyo kwa kweli ni jambo la kutubu sana, ili huyo mtu aliyeingizwa kwenye hicho kiapo awe salama.
Okay.
And this is very true. Ifike mahali tuangalie vitu gani tunaapa mawili, yani hicho kiapo kinaweza kukupata wewe au kikampata mwenzako, na kuwaacha wote ni ngumu.
Kwa maana mmoja wapo kitamgusa au wote.
Ndio. Au wote. Ndio.
Lakini kulikuwa kuna umuhimu wa wewe kuposti kile kitu na ukawazungumzia bwana hivi viapo hivi.
Kwa namna hiyo wewe hujui kazi yangu kuanzia leo.
Umbea.
Unataka mimi nikapikie ubwabwa kama shishi au eshe? Kwa hiyo hujui kazi yangu.
Na sio kazi yako hiyo.
Na mbali ya mimi hujui kwamba Wasafi wakati wanawarekodi walikuwa wamemaanisha nini. I say huu ni wakati wa utandawazi. Cha msingi ni kuhakikisha tunapita kwenye njia zilizonyooka.
Yeah, that's true.
Hakuna mtu wa kumtisha mwanahabari, hakuna mtu wa kumtisha mtoa habari, hakuna mtu wa kutisha media yoyote, kwa sababu sisi tunasimama na kutembea kwenye ethics zetu. It's all about ethics. Yani wanasema hivi, yani kaoge ulale. Sisi hatutishwi, hatutishiki, tutawatisha wao.
Lakini
Viapo vya majini jamani vitawadhuru, viapo vya uchawi, viapo vya urongo vitawadhuru. Wakae wajitazame mara mbili. Ndio.
sijakuelewa hapo.
Umeelewa?
Viapo vya majini na uchawi kivipi yani?
Na urongo. Au unaangalia tu mazingira waliokuwepo, na unaangalia yule ambaye alikuwa anatoa kiapo, alikuwa amekaa na mwanamke pembeni, mwanamke ambaye alikuwa ametulia, ina maana alikuwa amekiridhia kile kiapo. Nimerudia tena, ziko sehemu takatifu za kuweza kutoa viapo, na tumeona sote viapo vinatolewa makanisani, vinatolewa msikitini wakati wa ndoa. Yamkini wao walikaa wapi?
Nyumbani kwao pale.
Sawa, umenielewa.
Au ni kazini kule kwa mume.
Rejea nilichokizungumza, utakuwa umenielewa.
Kwa maana ni viapo vya majini na viapo vya uongo.
Watajua hawajui. Sisi kama wanawake wa Kitanzania, dhamira yetu sio kuzodoana, sio kuvunjiana heshima, sio kuumizana.
Okay. Yeah, that's true.
Dhamira yetu sisi ni kukumbushana kwamba kuna viapo vingine vya majini, wanatakiwa wakaswali, wajikoshe, watubu, wamuombe Subhanahu wa Ta'ala, afanyie wepesi na waepushe kwa viapo hatari kama hivyo.
Sawa sawa.
Ndio. Sasa umeona viapo vingi vinafanyika sehemu takatifu. Sasa pale palikuwa sehemu takatifu, palikuwa masjid pale, palikuwa wapi? Palikuwa kanisani pale, palikuwa wapi?
Kwa maana kile kiapo ni kiapo cha majini.
Tunaweza tukazungumza vyovyote vile, kwa sababu kama ni kiapo safi na sawia, nani anaumia? Na kwa nini mtu uumie? Tatizo nini? Shida nini? Sema kama umekwama mahali tukusaidie.
Natamani kitu kimoja.
Watu kama sisi tupo kusuluhisha watu, ndoa zirudi.
Okay.
Dakika moja tu, aseme nini anataka. I'm a good sister.
Natamani kama dada ama kama mama kwa upande wangu useme kitu kimoja.
Ndio.
Kwenye mtazamo wako kwenye ile ndoa, nani anayeumia sana pale?
Ndio.
Sema tu ukweli.
Mimi nadhani Ukimwangalia Abdul ame move on. Lakini ukimwangalia mwanamke kuna mahali anasheka. Though swala la mapenzi, sitamani tena kuzungumzia mambo haya, lakini swala la mapenzi sio swala la kuchekana, sio swala la kuzodoana. Wanasema ajali kazini. Nadhani hii ni ajali.
Okay.
Kwa hiyo tumuombee mwenzetu, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi.
Amina.
Amina.
Amrudishe kwenye nafasi yake. Na imeishia wapi? Nilisikia swala la mwanasheria na nini, imeishia wapi mpaka sasa hivi?
Haya masuala yamebaki kiofisi zaidi.
Okay.
Kwa hiyo kuna wakati tumemtafuta sana lakini alikimbia kwa sababu ya mimi kuzungumza. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda kimya kimya.
Okay.
Sheria itafuata mkondo wake.
Kwa maana kweli hili jambo la mwanasheria lishashika hatamu tayari.
Lazima.
Okay. Sawa sawa. Mimi nikutoe huko nikulete huku. Wewe ni mama lakini pia ni mkongwe naweza nikasema.
Ndio.
Unafahamu wasanii wengi, unajua vitu vingi vinavyotokea kwenye sanaa. Hili swala ambalo linaendelea sasa hivi kati ya Marioo na Chino Kid, una lipi la kuzungumza? Tuanzie hapa.
Ukiangalia jinsi ambavyo Marioo ameposti Insta story, hakuelekeza moja kwa moja kwamba Chino umenipa sumu, no. Alisema, je, nikisema kwamba umenipa sumu utakataa?
Pengine inawezekana wewe ndio uliyeniwekea sumu.
Yani something like that. Mimi nadhani hapa tulipofika tubaki kwenye ethics zetu kama wanahabari. Chino yuko wapi ajibu mashtaka yake, Marioo yuko wapi ajibu mashtaka yake. Lakini inapofika mahali wote wakawa wanakimbia kimbia, kidogo inatupa mgagasiko. Lakini kwenye hili wamekuwa wakigombana mara kadhaa.
Ni kweli.
Hii nadhani ni mara ya 52 Chino na Marioo wanavutana vutana. Kuna mtu kati yao atakuwa anawagombanisha, na huyu mtu anayewagombanisha mimi namuomba aache mara moja, kwa sababu Chino ni mtu mwenye nidhamu yake, kadhalika Marioo ni mtu mwenye nidhamu yake. Wanajua walikotoka mpaka wamefika hapa. Huyu mtu anayewagombanisha aache, yupo na ni mwanaume, sitamtaja kwa leo, lakini akiendelea, mimi kama mwanahabari kazi yangu pia ni kusuluhisha. Nitamtaja na nitamuasa kwamba aache, kwa sababu hawa ni vijana bado wadogo, wanajitafuta. Tunachopaswa kwa sasa ni kuwasapoti ili kupisha kabisa hii mivutano isiyo na mbele wala nyuma.
Sawa sawa.
Na ukijaribu kuangalia Marioo na Chino wamekuwa wakigombana leo, kesho wanapatana, leo kesho wanapatana. Ukimuuliza Chino anakuambia hivi, ukimuuliza Marioo anasema hivi, lakini no, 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 tuwape nafasi. Hawa ni vijana ambao kesho watakuwa kina DIAMONDPLATNUMZ. Hawa ni vijana ambao kesho watakwenda kupeperusha bendera yetu. Kwa hiyo tuwape nafasi wafanye kazi zao. Haya maneno maneno, trust me, yanawarudisha nyuma.
Sawa sawa.
Kazi yao inataka utulivu wa hali ya juu.
Ni kweli. Pengine kwa mtazamo wako lile swala la Chino kuto kumappreciate Marioo kwenye siku ya tuzo inaweza ikawa ni sababu pia ya Marioo kutoa vitu ambavyo tulikuwa hatuvifahamu.
Hawa watu walianza kuvutana wiki moja na nusu kabla ya tuzo. Kwa hiyo mpaka inafika siku ya tuzo tayari walikuwa kwenye mvutano kidogo, mvutano ambao umesababishwa na kugombanishwa. Tukae hapo. Kwa hiyo kuepusha maneno mengi, ndio maana Chino alikaa kimya. Yeah. Kwa hiyo walianza kuvutana kama wiki kabla huko. Kwa hiyo mpaka kufika siku ya tuzo Chino ikabidi akae kimya. Lakini pia turejee interview za Chino, jamani wanahabari wenzangu, tumemwona mara ngapi anamshukuru Marioo?
Mara nyingi sana.
Kama ameamua kukaa kimya, unajua ukikaa kimya maana yake pia roho yako iko salama.
Okay.
Moyo wako uko salama. Kwa hiyo sisi tunaamini Chino kwa Marioo, moyo wa Chino uko salama. Na kadhalika naona hata Marioo kwa Chino moyo wake pia uko salama.
Lakini kwa ule waraka alioandika si umeusoma ule mama?
Nimeusoma.
Kwa unahisi moyo wa Chino kwa Marioo uko salama?
Ukizingatia jinsi wanavyogombanishwa, mtu anaweza akasema lolote, akaandika lolote. Kwa hiyo wakati mwingine haya maandishi, maneno pia tubaki tunayatazama, tubaki watazamaji, lakini niamini mimi wataelewana.
Okay.
Aina ya maisha yao lazima Chino ataelewana na Marioo.
Sawa.
Yes.
Kuna watu wanasema hawa wawili na watengenezea drama kwa sababu hii sio ya kwanza. Sasa hivi tunavyozungumza, profile ya Chino ya Instagram ameweka picha ambayo amekumbatiana na Marioo. By then leo ameachia nyimbo mpya. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo wanatuchanganya kidogo Maimartha. Hem, tuambie wewe kama dada, hizi drama ambazo zinazungumzwa kwamba wawili wanapigiana simu wanaongea vizuri, lakini ni mtandaoni tu watengeneze pesa, imekaaje?
Watu bwana walipishana kweli.
Wala sio drama. Na moja kati ya vitu ambavyo vinakuonyesha wazi kabisa wamepishana, jinsi ambavyo walikuwa wanafanyiana treatment. Kulikuwa hakuna kabisa maelewano mpaka unakuja kwenye KTMA. Chino anashindwa kumtaja mwenzie. Ilikuwa kweli kabisa.
Walikaa meza tofauti ujue.
Na narejea, nimesema hapo awali, wamewahi kugombana zaidi ya mara 52, lakini wameelewana. Wajua haya maisha ni ya kupanda na kushuka. Usichukulie ugomvi kama ndio tija, hapana. Na hata Mwenyezi Mungu anakuambia ukiona wawili wanagombana, basi walau kuwa mpatanishi. Na naamini wapatanishi wapo. Kama mgombanishi yupo, basi ujue mpatanishi yupo. Kwa wale vijana, narejea, sio vijana wa kukaa na vitu moyoni, lazima waelewane. Na kama tayari Chino amefanya hivyo, wanajua vyeo vyao, kila mtu anajua cheo chake kwa mwenzake.
Okay.
Okay. Tuliona issue ya Malaika kwenda kupokea tuzo ya Harmonize siku ya tuzo.
Malaika lazima akapokee tuzo ya Harmonize.
Ndio shemeji yetu.
Malaika anapika na kupakua kwa Harmonize. Why not?
Ha?
Malaika ni mwanamke mrembo.
Like
Mwanamke mashallah.
kuna vitu tunaviona chini ya kapeti na tunavisikia.
Vitu gani?
Kama sikosei, nataka nifungue kodi ambayo aliposti kakaako, maana naweza nikasema pia kakaangu Juma Lokole.
Ndio. Ndio.
Akanasema bwana, ile swala la Malaika kwenda kupokea tuzo pale ilianzia kwa Kajala. Baada ya kuona Kajala kagoma kwenda kupokea tuzo, ndio ikabidi Malaika awekwe pale ili mradi jambo liendelee kuwa hot hot. Na hata hivyo kwa sababu Malaika anapenda kuzungumziwa na anapenda kiki, na that's why akakubali kwenda pale. Labda pengine tudadavulie kwenye hili. Juma katudanganya ama ni wewe ndo unataka kutuvuruga?
Wewe unamuona Harmonize ni mtu wa aina hiyo? Kwa haraka haraka jamani, wanahabari, mnamuona Harmonize ni mtu wa aina hiyo? Harmonize ni kijana ambaye yuko real. Maisha yake yako real. Na ndio maana hata ilipofika siku akashindwa penzi hili, alionyesha dhahiri shairi. Akaliweza penzi hili, akaonyesha dhahiri shairi. Na sasa jamani, Harmonize yuko na Mama Malaika.
Mbona hatuonyeshi?
Kasha kuonyesha. Sasa wewe unadhani kama tuzo ameipokea Malaika, itamfikiaje Harmonize?
Wanasema alienda pale kutokana na alikuwa hana uhakika kama naye ni mmoja kati ya watu ambao watapokea tuzo.
My dear, my dear, Harmonize ni kijana anayejielewa, mwanamuziki smart sana.
Okay.
Amemchagua Malaika kwa sasa na wanaishi pamoja, pika pakua.
Usiamini. Malaika si anaishi nje ya nchi kwa jinsi alivyojielezea mwenyewe. Huko anakujaga sana.
Akija hapa Tanzania, akija Tanzania anatembea juu ya anga.
Aha.
Ana watoto Malaika.
Na wako shule boarding.
Mwanamke Malaika, mwanamke mrembo, anafaa kabisa kuwa na Harmonize. Trust me.
Lakini dada wa taifa kama sikosei, jana alikuwa amelewa. Ulimsikia zile live zake? Akawa anasema kwamba Harmonize na Kajala wanachati, penzi limerudi na tena limerudi shata shata.
Nilimsikia.
Kuna ukweli hapa ama ni pombe tu zile?
Unajua narejea, mimi napenda kurejea. Kajala sio mwanamke mgomvi. Mimi napenda kumuita cha upole. Sio mwanamke mgomvi, sio mwanamke ambaye ana kashkashi, mwanamke mtulivu. Na Harmonize kijana wa Kiislamu yule. Kwa hiyo anaweza akatoka Mama Malaika akaingia Kajala au akakaa nao wote wawili. Kijana wa Kiislamu yule.
Kwa maana dini inaruhusu.
Why not?
Okay.
Kijana wa Kiislamu yule.
Kwa mtazamo wako kuna uwezekano wa kufika ndoa za wote wawili wakakaa wakapika pamoja pamoja?
Inawezekana. Inawezekana. Lakini kwa haraka haraka ukimwangalia Kajala kwa kipindi hiki ana masharti. Kuna masharti amemwekea Harmonize.
Usiniambie.
Yeah.
Hataki penzi la mitandao kama nilivyosikia.
Tutayaona masharti yao, lakini kuna masharti ameyaweka hadharani kwa Harmonize.
Okay. Kwa kumbe ni kweli huku karudi na huku pia yupo.
Mahusiano ya kuwasiliana na kadhalika, mengineyo atasema wenyewe, lakini yapo.
Ni kweli. Kwa lile alilozungumza Mange Kimambi lina ukweli ndani yake kwamba wanachati na Harmonize anawaonyesha watu wake wa karibu.
Yapo. Ukweli upo. Ukweli upo. Ukweli upo. Ukweli upo.
Kwa kumbe hata siku ya kwanza alipokuja kulizungumza Mwijaku lilikuwa lina ukweli, lakini akasema tusimwamini Mwijaku, ana ugonjwa yule kichwani.
Ni kweli bwana, ni kweli na mimi pia nishawahi kuzungumza mahusiano ya Harmonize ni kitu ambacho yeye mwenyewe pia anajipangia.
Okay.
Kitu ambacho yeye pia anajipangia, anatazama nzuri ipi, chungu ipi. Kwa hiyo acha tumpe nafasi.
Okay.
Ndio.
Tunampa nafasi.
Sisi tukushukuru.
Wacha.